Mtazamaji wa Carrymastory TV, kama ulivyoshuhudia taarifa ambayo pia inasambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na taarifa ya kufariki kwa msanii wa Bongo Flava, na mzungumzia Haitham Kim ambaye pia kulikuwa na taarifa kwamba alikuwa anasumbuliwa matatizo ya mapafu, na tumeona tumtafute ndugu wa karibu kabisa wa marehemu tueleze kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na mauti ambayo pia amemkuta msanii huyu. Tumempata ndugu wa karibu ambaye pia yeye amehusika kwa asilimia kubwa kabisa kumsaidia kwa maana kwamba kumpatia matibabu wakati amelazwa katika hospitali ya Temeke, na tunaye ndugu wa karibu kabisa anatueleza kuhusiana na kile ambacho pia kinajiri.
Naitwa Benq Johnson. Ni family friend wa marehemu ambaye nilikuwepo kwenye kumuuguza mwanzo mpaka mauti unamfika. Utaratibu wa mazishi ni kwamba leo tutapeleka mwili katika msikiti mmoja unaitwa Hamuri Upanga, ambapo pale ataoshwa, atahifadhiwa kwa ajili ya mazishi yatakuwepo katika makaburi ya Kisutu kesho mida ya saa 10. Ila kwa mtu ambaye atataka kushiriki dua anaweza kufika kesho saa 8 katika msikiti wa Hamuri pale Upanga, atashiriki dua. Baada ya hapo mwili utahifadhiwa saa 10 katika makaburi ya Kisutu. Kwa hiyo wote wanaweza kufika hapo, yoyote anahitaji kufika atafika maeneo hayo.
Okay, sawa. Labda pengine kwa watu ambao wameona taarifa hizi kwenye mitandao ya kijamii wangependa kufahamu marehemu kitu gani ambacho kimemfanya mpaka umauti ukamkuta, maana kuna taarifa nyingi tofauti tofauti, kwa sababu wewe ulikuwa ni mtu ambaye pia unamuuguza, labda unaweza kuwa na taarifa rasmi kamili.
Taarifa ni kwamba marehemu alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa mapafu ambao ulikuwa unampelekea kupumua kwa shida. Kwa hiyo alipewa mashine ya kupumua mpaka mauti unamfika.
Okay.
Yeah.
Okay. Na kulikuwa na taarifa kwamba alikaa theater, alikaa ICU kwa muda gani labda?
Toka amefikishwa Temeke alikuwa ICU mpaka mauti unamfika, umemkuta ICU almost siku 7.
Sawa, na ilikuwa ni tatizo la muda mrefu ama lilimtokea ghafla tu?
Kuna aliyokuwa anagundua ni kuna kipindi alikuwa tu analalamika homa homa zamsumbua, basi akalizidiwa tu ghafla.
Okay.
Yeah.
Sawa, labda marehemu atakuwa ameacha watoto wangapi?
Marehemu ameacha mtoto mmoja na ni mtoto wa pili katika familia ya watoto wanne.
Okay, sawa. Nashukuru sana na tutakupigia simu kwa ajili ya kutupa kile ambacho pia kinaendelea kuhusiana na msiba na vitu kama hivyo.
Haya, shukrani.
Haya.